Haya, mimi basi mimi ni mweupe, mimi ni bet. Haya, Korir, Daniel Korir amenitumia ujumbe, aliniambia jina Korir si jina lake, ni la babake.
Yes.
Lakini jina lake ni Kiptoo.
Kiptoo, yeah. Oh.
To. To anaambia alizaliwa wakati kuna, nafikiri kulikuwa na wageni.
Wageni. Wakati wa wageni sasa ndio Kiptoo ya mwisho to.
Wakati wa wageni ndio to, ndio to. To inamaanisha wageni.
Toek, to.
Toe wageni. Kwa hivyo Kip na Kip sasa
Kip tu ndio mwanzo wa jina Kip.
si mtoto wa ama o Arab.
Hapana, Arap ndio
Kwa hivyo tuna to wengi, maana kuna pia Emmanuel To hapa Na sasa huyu Daniel Kiptoo.
ndio mtoto wa Emmanuel To
Wakasikia wageni. Mimi nilizaliwa siku ya Ijumaa bana.
wageni. Wakati watu wana swali wewe una
Ijumaa. Mwelekezo wangu Terry, tuangalie ligi kuu ya taifa nchini. Nani atakutana nani? Na najua ni shabiki wa Arsenal, kwa hivyo usiniwekee jedwali, usiniwekee michuano ya Arsenal. Ni hii, asante sana. Posta Rangers watakabana ko na Police FC. Kumbuka kwamba Police FC wanamotisha sana baada ya kuzima Gor Mahia kwa Kiamboni. Sijui unasemaje mwenzangu Kibet?
Posta Rangers wapo alama 8 nyuma ya Gor Mahia. Kwa hivyo hapa chini ya shinikizo, Police FC walishinda majuzi, lakini wapo ugenini. Hii inaipa Posta Rangers kuilazimisha ama sare, kitu ambacho Polisi wanaweza chukua alama nyingi ni sare.
Kibet, lakini sasa unajua umesema sababu moja yako ni wapo ugenini.
Wapo ugenini Police FC.
Kenya kuna ugenini kweli?
Kuna ugenini, wewe angalia Gor Mahia juzi.
Labda Bandari.
Hata juzi Gor Mahia.
Angalia bro. Sasa hawa kwa mfano tu Posta Rangers akutana na Polisi Nyayo. Lakini Posta Rangers wako ugenini. Wako nyumbani, kunradhi.
Wako nyumbani.
Wako nyumbani. Mchezo kwa mfano ungekuwa mchezo wa Nyayo. Sasa nani kati ya Rangers na Polisi, nani wako nyumbani zaidi?
Huwa hii napenda sana kuitumia uwanja wa Annex, Kasarani Annex.
Sasa nani atakuwa nyumbani? Nani atakuwa nyumbani hapa?
Huyu hapo yupo nyumbani, huyu yupo ugenini.
Polisi wako na yupo nyumbani, najua hapo nyumbani kwa sababu ndio maana hao wote wako nyumbani, si ndio? Lakini Kibet kwa mtazamo wa
Kwa kiwango fulani, kwa sababu ngoja hakuna, sikiza.
bro, kuna police station bro, kuna police station kila mahali hata Kasarani.
Haina shida.
Sasa Annex.
Sasa wachezaji na askari polisi ni tofauti. Wachezaji na askari polisi ni watu tofauti sana. Kwa hivyo hapa ukiangalia juzi wakiwa kwenye uwanja wao wanatumia nafasi hiyo kuwanyanyasa wenzao. Unasikia tikiti
Wakicheza pale maanake kwani uwanja ni wapi? Uwanja ni hapa.
ni hapa juu South B.
Ni hapa South B. Hapo ni nyumbani. Lakini kama Nyayo, Kasarani, wapi pengine Nyayo, Kasarani, City.
Kuna mtu amechukulia pale kama himaya yake, wajua. Kwa sababu hapa polisi huwa wanapenda sana. Ukiangalia juzi walimpiga Gor Mahia vita vya kisaikolojia mapema sana, unajua. Na ndio maana wakapata ushindi mabao mangapi? Ilikuwa 3-1. Ndio hivyo basi Posta Rangers nafikiri watasema
Haya, kwa hivyo unasemaje? Unasemaje kunradhi, so, unakatiza. Unasemaje? Unaegemea wapi? Unaona kama matokeo yatakuwaje?
Posta Rangers.
Posta Rangers. Bandari FC wako nyumbani dhidi ya Nairobi City Stars. Mbaraki.
Huu ni Simba aling'atwa juzi, ubingwa alipata ushindi, alafu ni Mbaraki.
Wako pwani, kuna joto kule. Kuna joto huko, alama huwa hazitoki kirahisi.
Hazitoki. Huwa hapatoki mtu, lakini hiyo
Jamaa toka Nairobi huyu.
huyu anatoka Nairobi.
Jamaa toka bara huyu, anatoka bara aenda pwani bana.
Najua.
Atalijua jiji.
Lakini kwa sababu Bandari majuzi nilizungumzia sare na haikupatikana kwa sababu alifunga bao dakika za mwisho. Hapa Nairobi City Stars kwa sababu ipo tu hapo kwenye nne bora kwenye jedwali, basi atachukua sare dhidi ya Bandari.
Bro, Bandari mawili, City Stars labda moja ama hata bila. Najua kuna rafiki zangu wa City Stars watanisamehe.
Huyu ni Simba wa Nairobi.
Nairobi tu. Kule hataweza bro, kule ni pwani bro, ni kama Kibet.
Hamna shida. Wewe unataka kuniambia hakuna mtu ambaye toa alama kwenye uwanja wa Mbaraki?
Anaweza toa alama Kibet wewe kuja Kibet uende Ukunda uanze kutoa alama kwetu.
Hata Gor utoa kule alama. Kutoa alama ni ngumu.
Mimi kwenu natoa alama bro, mimi nisome huko Eldoret. Gor Mahia dhidi ya Ulinzi. Gor Mahia dhidi ya wanajeshi Ulinzi Stars. Huu ulinzi mbona wewe Kibet hebu angalia. Huu ulinzi wana shida gani? Mbona ulinzi siku hizi bwana amenyeshewa bwana.
Fikiri
Tuzungumza sana kuhusu polisi, huu ni mwanajeshi bwana. Mambo siku hizi.
bwana, mambo yamekuwa magumu, na kabla ya Modo Kimani kuingia kwenye hiki kikosi walibadilisha makocha, mambo yakakuwa mengi, siasa hapa na pale, lakini Kinachoaminia kwamba wampe muda Anthony Modo Kimani kwa sababu ana uzoefu, ana uzoefu hasa kwenye ligi ya humu nchini.
Modo,
Amekuwepo kikosi cha AFC Leopards, amekuwepo vijana kwenye kikosi cha vijana wa Mbaraki Bandari FC kabla hajaingia Ulinzi.
Ana uzoefu,
Ana uzoefu mkubwa, kwa hivyo wampe muda akisuke kikosi chake, basi baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili, misimu miwili waangalie.
Haya, lakini game hii tu
Hapa Gor Mahia.
Gor Mahia Haswa baada ya kung'atwa Haya, Jumapili Terry, FC Talanta kwa haraka haraka, FC Talanta dhidi ya Sofapaka, mabingwa mwaka 2009.
Kung'atwa na Polisi. 9. Hapa Sofapaka ushindi.
Muhoroni Youth dhidi ya Kariobangi Sharks.
Huyu Papa atamshika na kumeza Muhoroni.
Muhoroni. Haya, nani mwingine huyu? Shabana FC dhidi ya Wanamvinyo Tusker ambao hawajakuwa na msururu wa matokeo mazuri.
Wamepigwa na Bidco hivi majuzi, kwa hivyo wanarudisha mkono kwa Shabana, watawanyuka 2-0 ukiwa ugenini timu ya Robert Lion Matano.
Haya, naam, tuangalie michuano ya AFCON. Tujamaliza. Bidco United dhidi ya Nzoia.
Hawa ndio wanavuta unyunyu kule chini. Wamekuwa na matokeo mazuri hivi majuzi, kwa hivyo bado wataendeleza ushindi dhidi ya Nzoia Sugar.
Na wako nyumbani.
Wapo nyumbani.
AFC Leopards dhidi ya Murang'a Seal.
FC Leopards wapo nyumbani.
Wapo nyumbani.
Nahisi kwamba AFC watapata ushindi. Hivi majuzi walipata pia ushindi na nafikiri Thomas Trucha atakuwa anaendeleza matokeo mazuri hasa kwenye kikosi cha timu ya Leopards.
Wana benki, wana pesa hawa wa KCB dhidi ya Kakamega Homeboyz.
Itakuwa ngumu kidogo. Kakamega Homeboyz majuzi walitoka sare wakiwa kwao, KCB ikanyukwa na timu ya Sofapaka. Kwa hivyo hapa naipa Kakamega Homeboyz ipate ushindi dhidi ya KCB.
Dhidi ya KCB. Haya, tuangalie dimba la AFCON, michuano ya hii ni fainali, Terry.